Mpaka sasa inasemekana kwamba uongozi wa Simba umempa mechi kadhaa, lakini wengine wakidai kwamba ni mechi moja ijayo, lakini ni wengine wakidai kwamba ni mechi mbili na wengine wakidai kwamba ni mechi tatu, lakini inasemekana kwamba jamaa ameshapewa mechi zake, kwamba bwana sisi hapa tunataka matokeo, na ili tupate matokeo inabidi kocha ndio ufanye mbinu zako zozote ambazo unazijua wewe ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu tumekuajiri na tunakulipa mshahara mkubwa, na of course tunahitaji utufanyie kazi ambayo tumekuletea nayo. Kwa hiyo Pantev yuko katika mtihani mgumu. Wenyewe Waswahili wanakuambia amekalia kutikavu ama kibarua kinakaribia kuota nyasi. Kwa hiyo mtu hawezi kutoboa, hawezi kulipa, kwa sababu yani umeanza kulima alafu majani yanaota. Kwa hiyo ni heka heka ndani ya kichwa cha Pantev, lakini wengi wakiwa na imani naye katika uongozi, lakini wengine wakionyesha kabisa bwana huyu hatufai kabisa. Na nimesikia baadhi ya mashabiki juzi wakilalamika kwamba amekuwa na mifumo ambayo haieleweki, hasa katika ile mechi ambayo amepoteza kule pale Benjamin Mkapa, na pia amekuwa na hana mfululizo mzuri wa kuweka kikosi ambacho kinaeleweka, ambacho ni kikosi cha kwanza ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo amekuwa akifanya rotation ambazo hazina msingi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa watani wao mambo ni shwari, wamesafiri kuelekea huko katika kuhakikisha kwamba wanacheza mechi zao za ugenini na baadaye kurejea hapa nchini. Lakini jambo lingine ni kwamba Musa Pinpin Camara amefanikiwa kupata matibabu yake huko nchini Morocco na upasuaji wake umeendelea vizuri sana, na anarejea nchini Tanzania kwa ajili ya uangalizi wa madaktari wa klabu, na huku akisubiri maelekezo ya makocha kwamba anatakiwa aanze mazoezi ya namna gani ili aweze kuwa fiti. Na hii ni habari njema sana kwa sababu tumeona matobo mengi sana kwa ndugu yetu anaitwa nani? Yakub Suleiman. Kwa hiyo imekuwa ni kama habari nzuri kwa mashabiki kwa sababu golikipa namba 1 anarudi na nafikiri hivi karibuni ataweza kujiunga na timu kuelekea michuano hii ya kimataifa. Wewe una maoni gani juu ya hili? Pantev amepewa mechi, unahisi wamemtendea haki kwenye maamuzi yao au ni mapema mno? Dondosha comment yako. Hii ni NTV.